Wanaharakati TV.
What's up everybody, tuko hapa Mwananyamala na Aunty Lulu. Jina langu naitwa Joyce Mdete. Aunty Lulu amesema kuwa alinusulika kutekwa na watu wasiojulikana kwa sababu tu ya kumpambania Harmonize kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia alikuwa tayari kwenda kulala getini kwa Kajala, ikiwezekana kufia hapo hapo. Nini kilimsibu? Huyu hapa tumsikilize. Aunty Lulu ni jina lako au una jina lako asili?
Mimi naitwa Lulu Mapunda.
Lulu Mapunda. Ah, kumbe ni Mngoni eh? Tokea Songea.
Mbinga hiyo.
Kabisa. Ah, unajua kilugha cha kwenu kweli? Haujui. Haya, hili jina la Aunty Lulu nani alikupa? Kwa nini ni Aunty?
Anti, unajua anti limetokana na historia ndefu kidogo. Kwa sababu tukienda kipindi nashirikiana na wale upande wa pili, nakumbuka Juma Lokole ashanipaga jina eti nitumie kinuka mkojo. Sijui umenielewa? Hiyo ikawa haijakaa sawa. Lakini baadaye nikaa natumia jina la Kungu wenu. Kama ushaona nilikuwa na akaunti yangu kubwa ambayo iko na K kama 800 na ilikuwa inaitwa kungu_wenu. Hiyo tayari ilikuwa ishaakiwa. Baada ya hapo sasa nikaa nahangaika nitumie jina gani, nitumie jina gani? Kuna mshikaji wangu mmoja anaitwa Official Mtani, na imani unamjua. Ndo akaniambia kwa nini usitumie? Tukawa tumekaa muda mrefu tunatafuta jina, nitumie jina gani? Akaniambia tumia anti. Kwa nini? Kwa sababu anti utaitwa na mtu yoyote, afu umri unaenda. Utafika hatua mtu unajisikiaje, mtu na miaka 40 anakuita Lulu. Ameshakuzoea kwa jina nani? Lulu. Jitengenezee title ambayo utaheshimika hata ukisha kuwa mtoto atakuita mtu mzima mwenye pesa, nani ataita tu Aunty Lulu. Hataita Lulu kama Lulu.
Tumeona unakuwa una trend sana kwenye mitandao ya kijamii, hususani unautetea upande sana wa Konde Gang. Sasa unafanya shughuli gani tofauti na kuwatetea wasanii?
Ukiacha Konde Gang, mimi naigiza. Ukiacha kuigiza, mimi nina saruni, sawa? Ukiacha hivyo nafanya biashara zingine ambazo mbali na saruni, mimi ni dalali wa kuuza masofa, wa kuuza simu, wa kuuza gari.
Shughuli zote hizo unawezaje kuzifanya na wakati huo una trend kwenye mitandao ya kijamii ukitetea wasanii?
Ushaona hapo ni kazi tayari tatu. Kana kwamba udalali unatumia simu. Wateja wako, yani muda mwingi unatumia simu. Sijui umenielewa? Mambo ya mtandao ninatumia simu. Mambo ya saluni nitaenda saluni nitakaa. Na ya mudu. Kuigiza nitaenda.
Lakini pia Aunty Lulu alizungumza kuhusiana na Mr. Pimbi kushtakiwa na Konde Gang kwa mujibu wake.
Nataka niongee kwa sababu ananijua. Yeye na hata Harmonize amjui. Yaani Amo mwenyewe atakuwa amjui hata Pimbi mwenyewe. Cha kwanza hata angeambiwa alipe 200,000 hawezi. Sawa? Na pili, ashtakiwe kwa kipi? Yaani kwa kipi? Kwa sababu leo hii tunaona kila Baba Levo. Baba Levo anamwandama sanamu. Usiona Amo ameenda kumfungulia kesi Baba Levo. Kwa kipi ni apoteze muda wake, ana wasanii wangapi wa kuangalia sasa eti akamshtakie mtu kama yule? Kwanza kile kenye mwenye Pimbi. Na inasadikika watu wafupi akili hawana vizuri. Mtu mwenye tu Pimbi. Hicho cha kwanza. Cha pili, aame kwanza kule kwa mkuu anakokaa na kulipa chumba 25,000, sawa? Alafu ndo aje abishane na mtu ambaye analipa mamilioni, alafu anamiliki na wasanii, alafu na anaweza ni wasanii management kila kitu inaweza ikala, sawa? Ama hawezi kupoteza muda kwa uchafu kama ule. Kuna vitu vya kupoteza navyo muda. Kuna msanii wake anataka Angela afikie level fulani, Ibra afikie level fulani, apoteze kwa mpumbavu kama yule ambaye ana akili, yani mwenyewe ukimwona unajua kabisa huyu ufupi ndio ulomponza. Tena yule sio mfupi, ni mlemavu, ulemavu ulomponza. Hauwezi kubishana na mtu mlemavu, alafu huwezi kumshtaki mtu mlemavu. Mimi sijai, yani Harmonize hawezi kupoteza muda, anatafuta kiki, anaforce kiki, na asitegemee kama kuna siku Amo atanyanyua mdomo wake atamjibu. Hicho cha kwanza. Asitegemee kwamba mtu yeyote wa Konde Gang, sijui awe Chopa, awe sijui nani, management nzima kama itakuja mjibu. Hatutoi kiki. Mimi mwenyewe sio level yake ya kumjibu. Yaani mwenyewe tu level hii hajanifikia. Lakini namjibu kwa sababu aache kudanganya watu. Amo ana dhiki ya kumshtaki eti ampe bilioni ngapi wakati mtu mwenyewe unamuona chini anakaa chumba cha 25,000. Anabisha, mimi napajua, aje abishane na mimi hivi live mtuunganishe. Aniambie napajua anapokaa. Anakaa kwa mkuu, kichumba anachokaa nakijua, mwanamke anayekaa naye namjua, mtoto wake namjua, namjua vilivyo, ni amefeli, anaforce kiki, kazi hajaitwa, ameshuti kazi gani mpya? Vibonzo, akaenda kushuti clip hizo, asubirie YouTube siku wakimuonea huruma amtumie hiyo 200,000 100,000. Sio type yetu. Hatubishani sisi na watu ambao yani hawapo kabisa, yani hawafikii. Yani yule pale hata kama siku wakisema wateue msafisha miguu kumsafisha Harmonize, hawezi kumfikia. Hatuwezi kumwajiri.
Wewe ni mwana Konde Gang kindaki ndaki naweza kusema.
Mimi ni Konde Gang for everybody. Yani moyo wangu una tattoo kubwa ambayo imechorwa na damu.
Iliandika Konde Gang for everybody.
Sawa, lakini Konde Gang na kesho wana show Mtwara. Unalizungumziaje swala hilo na unatarajia nini kutoka kwa chama chako?
Kwanza wakazi wa Mtwara na watu wa Mtwara wote wajiandae kwa sababu kama tulivyo Konde Gang hatupoi hatuboi. Sijui umenielewa? Wategemee burudani nzuri kutoka kwa wasanii wao na wamewakumbuka kwa sababu wanaipenda Mtwara. Ukiangalia asilimia kubwa watu wa pale Konde Gang ni watu wa Mtwara. Ukimwangalia Ibra ni wa Mtwara, Harmonize Mtwara, ukiangalia baadhi ya meneja pale ya Mtwara, ukiangalia photographer wetu ni wa Mtwara, sijui umenielewa? Haimaanishi kwamba wanaajili ukabila, lakini kuna watu tofauti pale wanafanya, lakini wengi ni wa Mtwara. Tunawapenda Mtwara, tunapenda Mtwara kwa bosi wetu waliomkuza Harmonize, mtapata burudani nzuri, karibuni.
Mshabikie Harmonize sana kuliko wasanii wengine. Harmonize ana mchango gani kwako kutokana na namna unavyompambania kwenye mitandao ya kijamii?
97% ya maisha yangu ni Harmonize. Yes.
Kwa namna gani?
Yaani asilimia mafanikio yangu 97 ni Harmonize. Ndio maana mtu mwenye akili timamu atajua nafungua biashara ya chips ya pale Sinza Mall ya kwanza kabisa nafungua baada ya mimi kuwepo upande wa pili Konde Gang. Mtu atajiuliza mimi nyota yangu ipo wapi? Ukiacha hela ambayo unapata na Harmonize, kuna mashabiki ambao wanampenda Harmonize Marekani wengi sana, wanasupport. Sio, umenielewa? Kwa hiyo mimi maisha yangu asilimia 97 ya kila kitu ambacho mtu anakiona kwangu, asitegemee kwamba nilipata kwa kudanga au niliwezeshwa na mwanaume. Ni kwa ajili ya Konde Gang. Sisemi tu Harmonize.
Vipi kuhusiana na wewe kusema sana upande wa WCB? Hamna siku imewahi kukugharimu au kuna kitu kimekutokea kutokana na wewe kuwasema vibaya WCB?
Nishafa. Kuna siku moja kuna rafiki yangu hayupo anaitwa Shifra. Tulitoka somewhere mimi na yeye pale Free Nation Studio kwa Nei. Tupo babani tuna request Bolt. Lilikuja gari lilipaki hiyo mara ya kwanza kabisa. Mambo poa. Mshabiki wa Harmonize, umenielewa? Twende kwenye gari niwape lift, mnaenda wapi? Sehemu fulani tukapakiwa. Kufika sehemu wakawa wanataka mshushe ile Shifra, mimi nibaki wampandisha vioo. Ugomvi kabisa mpaka mimi kushuka. Si umenielewa? Hiyo siku kwanza nikampigia njia nikamwambia da mwanangu leo ningekufa, leo nilikuwa natekwa. Kuwa makini Lulu, kuwa makini. Baada ya mimi kutoka Mlimani City Mabandi Ndindi, kama ushaonaga kuna interview yangu niliongea kuhusu ile kovu langu. Ambaye alitumwa kwa sababu mara kwanza nilikaa kimya. Ofisi nzima sikuiambia. Siku nilivyoambia kila mtu ananiambia, nilivyoanza kuambia watu akasema hebu weka wazi ili uwe na uhuru wako. Yaani alikuja mtu ambaye anajuana na Diamond vizuri mpaka ana namba, unajua mtu ambaye mpaka ana namba ya Diamond ana Harmonize, hizo namba sio masiala. Kwa sababu leo hii hata mtu anafanya pale kazi Konde Gang, wengine hawana hadi namba ya nani? Ya Harmonize. Alikuja mtu, mimi mshabiki wa Harmonize na mimi sina na nini hivi na hivi na hivi, mwenyewe nampenda Harmonize. Poa poa, mimi na namba yake, anaonyesha kweli namba ya Harmonize mwishoni 33. Anaonyesha namba ya Diamond kweli, na kiangalia huku mimi namba ya Diamond na mwenyewe ninayo pia. Kwa hiyo nikamwambia basi sawa, basi baadaye nikutoe lunch. Poa poa, tukatoka. Tunakaribia ile njia Mlimani City hivi ya kutokea Mwenda Goba ile. Sasa tumpitie mshikaji wangu hapo, umeelewa? Baadaye tukaanza mgogoro sasa. Ulikuwaje mpaka kwenda karibu show? Unajua kwamba watu waliweka pesa zao pale. Sijui ni nani nini. Ile kuvutana vutana kisu hapa. Akaniambia sitaki kukuzuru, lakini hiyo ndio kumbukumbu yako, utajua kwamba hutodili na vitu ambavyo sio vya nini? Vya kwako. Kwa hiyo kwa 100% mtu anajua kabisa mtu katumwa, kwa sababu ana namba za watu wengi pale Wasafi. Na mpaka aliongea na simu tayari hatorudia. Nilikaa kimya kama mwezi mmoja au miezi miwili, siposti chochote kuhusu Konde Gang. Niliposti tu siku ambayo navuja damu hapa. Sikuposti chochote. Mpaka siku ambayo nimekaa nikasema, mimi ni mwandafie mtu ambaye kaitwa kama mimi duniani, sio kweli. Nilivyoweka wazi ndo sijapata vitisho tena.
Ukiambiwa umzungumzie Harmonize kwa sekunde 15, utamzungumzia vipi?
Cha kwanza nitamzungumzia kwamba Harmonize ni mtu ambaye anapenda kila mtu apate, ni mtu ambaye ana roho nzuri, ana huruma, mtoaji na ana fight kivyake, kwa sababu tunaona wasanii wengi wamefeli, lakini yeye ni msanii wa kwanza ambaye kaweza kutoka kwenye lebo na lebo yake haina hata miaka 10 kama ilivyo nyingine, lakini kashachukua wasanii wengine kashawakuza. Sasa mtu atasema Anjella hana level kama ya Zuchu, lakini wewe unamjua Anjella, si ndio? Ukishamjua maana yake tayari kashakuzwa. Ni mtu ambaye anasaidia watu wengine, ana huruma, anapenda mtu mwingine apate. Ndio naweza kumzungumzia Harmonize, na ni msanii mzuri, anaandika vizuri, anaimba vizuri.
Sawa, cha mwisho cha kumalizia, Harmonize na Kajala wamerudiana. Wewe
Siwezi kuchukia furaha ya bosi wangu. Cha kwanza ni mimi ndio mtu ambaye namba moja nitamani hadi siku nikalale mlangoni kwa Kajala wiki nzima, asipomsamehe sili chakula chochote na kufa njaa pale pale mlangoni. Naambia sitoki mpaka umsamehe. Si umenielewa? Kwa sababu Kajala na Harmonize wanaendana. Mtu anayesema sijui ni umri ni nini, mbona sisi tunaolewa na vibabu? Mbona tunadate na vibabu?
Alafu ashakwambiaga Harmonize umri ni namba, unaangalia watu wanapendana vipi, wanathaminiana vipi, na uwezi jua mchango aliomsaidia Kajala, aliomsaidia Harmonize. Kuna watu nimewasikia wanasema Kajala mnafiki, Mungu atamlipa, aliweza kumchukulia Wolper. Wakati Harmonize maana inasadikika wanavyosadikika wenyewe kwamba Harmonize alianza kutoka na Kajala kati yupo na Wolper. Lakini huwezi jua, Mungu kampenda. Na mimi nampenda wifi yangu na natarajia wafunge ndoa yao. Sina hela siku ya ndoa yao, kitu nitakachokifanya dunia itajua.
Hayo ndio majibu ya Aunty Lulu kwa Mr. Pimbi kuhusiana na kushtakiwa, lakini pia msoto unaopitia kuwa shabiki wa Harmonize. My name is Joyce Mdete, kwa heri.
Wanaharakati TV.